Itakuwa na lengo la kuelimishana, kukumbushana na kukumbushana wajibu kwa kila mmoja ambaye ataguswa na mada hii. Mimi naitwa Albert Clan, the King, the King of Morning Show. Tunakutana leo pamoja nikiwa na wageni wangu wawili ambao hakika naamini watakuwa sehemu ya kipindi hiki wakizungumza kwa kina na upana katika mada ambayo natuweka hapa. Kumbuka nimekuwa hapa katika wiki hii na wiki moja nyuma tukizungumzia kuelekea siku ya wanawake Tanzania pamoja na duniani kote. Hii ni siku ya tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka huu 2018, lakini tuna taasisi mbalimbali, lakini leo hii ninao wanadada kutoka Tanzania Aspiration Initiative TAI. Huyu si mwingine anaitwa Elizabeth John, yeye ni financial manager, na pia naye Ines Fidelis, yeye ni meneja mradi. Tuko hapa kuzungumzia mambo kadha wa kadha yanayohusu akina mama, lakini wao watajikita zaidi kakina akina mama watarajiwa, maanake mabinti wanafanya nini kuhusu wao, watu wataweza kwa kina. Tanzania Initiative ni kitu gani? Yani TAI ni kitu gani? Inashusha nini? Changamoto gani wanakutana nazo? Lakini je, wanazungumza nini kuhusu siku ya wanawake duniani? Baki na mimi mwanzo hadi mwisho. Lakini kwanza nikushukuru wewe ambaye kwa muda wako wa thamani umetupatia na kuamini kituo cha Channel 10 kupitia Baracom Live. Lakini nikushukuru Juliet Kabagambi, mwanadada ambaye ndio anarusha matangazo asubuhi ya leo. Lakini nikushukuru Kim Magawa, Geoffrey kwa kuwa mpiga picha yetu asubuhi ya leo. Lakini upande wa graphics yupo Godfrey Kasolala, yeye ndio anahakikisha kwamba masuala ya graphics yote yamekaa vizuri sana. Haya, karibuni mabinti warembo kabisa, karibuni kwenye kipindi.
Asante.
Asante.
Karibuni sana.
Asante sana.
Watanzania wasiopungua milioni 18 asubuhi ya leo wanatazama, na watu ambao wako nje ya Tanzania wanatazama kupitia DSTV na kadhalika na kadhalika. Wengine wanafuatilia hata mitandao ya channel10.co.tz wanafuatilia kipindi hiki hivi sasa, watakuwasikia. Tuanze kwa utambulisho. Tanzania Initiative Aspiration ni kitu gani hiki? Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Tanzania Special Initiatives ni shirika la kijamii lisilo la kiserikali. Ni shirika ambalo linaendeshwa asilimia 100 na vijana.
Ndio.
Ni shirika lenye lengo la kuongeza uwajibikaji kwa vijana.
Ndio.
Vijana waweze kushiriki katika maendeleo katika jamii zao. Hilo ndio lengo kuu la TAI au Tanzania Special Initiatives.
Aha. Tunapozungumzia TAI kama inakuwezesha vijana, hebu fafanua hapa, tunawezesha vipi ya hawa vijana?
Kwa TAI tunawezesha vijana kwa kuwapatia elimu husika. Elimu ambayo inastahili, elimu ambayo itawezesha wao kupata ule uwezo kusimama hata katika mabaraza ya wazee au katika nyanja tofauti tofauti, kuweza kuwakilisha mahitaji yao na kuweza kusimamia nchi yao. Elimu mojawapo ambayo tunatoa ni kwa watoto wa kike. Tunaamini mtoto wa kike ndio kama kioo, au ndio katika familia tunasema mtoto wa kike ni nguzo ya familia. Kwa hiyo ili mtoto wa kike aweze kusimama katika jamii lazima aelimike. Na katika kuelimika kuna changamoto tofauti tofauti katika kusoma kwake. Changamoto mojawapo ni kama kwa kipindi cha hedhi, kukosa na vile vifaa vya kutumia au kukosa elimu ya utambuzi yeye kama yeye. Kwa hapo ndipo TAI tunapoingia kumwezesha mtoto wa kike aweze kusoma vizuri, aweze kwenda katika ngazi zote za elimu ili baadaye aweze kusimama, kusimamia familia yake na kusimamia jamii nzima.
Haya, mpenzi mtazamaji, naamini unaweza kusikia madhumuni na malengo ya TAI ni kumwezesha kijana wa Kitanzania, hususan mtoto wa kike. Kwa sasa ndio umeanza naye, ndio anamzungumzia leo hii. Je, wewe ni baba wa binti, baba mwenye mtoto wa kike? Mimi najisifu mimi ni baba, tena baba wa watoto wa kike wawili. Yuko Precious, yuko Gracious. Leo hii tunawagusa, tunawazungumzia kwa kina. Naamini kabisa wewe baba pia ambaye mwenye binti hapo nyumbani utakuwa na tabasamu ukimtazama binti yako hapo nyumbani, ama ukimkumbuka unapofuatilia hapo kazini tayari umefika, ama unaelekea sehemu ya kazi, itakavyokuwa vyote vile. Leo hii tunamzungumzia binti yako, anajitambua vipi hasa anapokuwa katika hedhi. Ni kitu kigumu kidogo kukizungumza hiki hapo zamani. Na mara nyingi akina baba tunaona kama vile hatushiriki ama tuhusiki kabisa tunapozungumzia hedhi. Hedhi ni kitu gani hii? Kwa nini nizungumze? Lakini kumbuka hawa ni binti zetu na hawa ni mama zetu. Kuna shida kubwa zinakuwepo wanapokuwa kwenye hedhi, na wakati mwingine wanakuwa katika hali salama, lakini wanatakiwa wapewe elimu juu ya hili. Nizungumze sasa na Elizabeth. Elizabeth, naomba mniambie mikakati yenu ni ipi ambayo inaweza kuwafikia watoto wa kike waweze kupata hizi taarifa kuhusu hedhi na namna ya kujitunza wakati huo. Karibu.
Asante ndugu mtangazaji.
Mikakati yetu ya kuwafanya hawa watoto wa kike wapate hizi elimu ni kwamba tunaenda katika shule, sana sana ni zile shule za vijijini ambazo tunaona kupata mahitaji muhimu inakuwa ni shida. Kwa hiyo tunaenda katika zile shule ambazo ni za vijijini, tunawapa elimu hususan juu ya hedhi, kwa sababu kwao kule kitu cha hedhi ni kama, au katika mila zetu na desturi, mwanamke akiwa katika siku zake anaonekana kama hana thamani sana, kwamba mwanamke akiwa katika hedhi kuna maumivu ambayo anayapata, lakini wazazi au jamii haichukulii kiuzito yale matatizo ambayo wanawake wanayapata. Mwanamke anaweza akawa bado katika hedhi au siku zake, lakini akawa bado anafanya kazi ngumu, akawa bado anafanya shughuli. Kwa sisi kama TAI au Tanzania Aspiration Initiatives tunakwenda kule, tunawapatia elimu juu ya haya masuala na jinsi ya kujitunza, na pia tunawapatia vifaa maalum kama sanitary pads, kwa sababu kama kule inakuwa ni shida, wao wanatumia vitambaa ambavyo si salama. Mtu anatumia kitambaa then anakisafisha tu, anakiweka ndani, akija kutumia tena anapata magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo sisi tunaenda kule tunawapatia elimu kwamba jinsi ya kujiweka sawa na safi kipindi hicho wakiwa katika siku zao, na pia tunawapa vile vifaa maalum kama pedi, na vile vile tunaenda na watu wa kuwa mentor, yaani wadada ambao tayari wanajielewa, wako mbele, ili waweze kuwa inspire na kuongea nao.
Aha. Kwa nani nyinyi aliwaambia wao hawajui kujitunza? Nani aliwaambia haelewi hilo taarifa? Kwa sababu tunafahamu kuna elimu ambayo inatolewa na mama na bibi zetu nyumbani. Hizi ni taratibu ambazo ziko, na hasa ukizungumzia mabinti ambao wako nje ya mijini, kwa maana huko mnakofuata kwa vijijini. Nani aliwaambia nyinyi hawana taarifa hizo? Nini kilichofanya muhisi kwamba hao hawana taarifa, tunatakiwa tuwapelekee taarifa?
Tulienda kule kufanya research, kwa tukagundua kwamba hawana taarifa, na jamii nyingi au jamii yetu ya Kitanzania, mzazi kukaa na mtoto kumweleza kuhusu haya mambo kindani zaidi, kinagaubaga, inakuwa ni chache sana. Kwa tumeenda tumefanya uchunguzi na tukagundua kwamba hawa watoto hawana elimu ya kutosha ya kuweza kuwasaidia na kuweza kujikinga na kujikimu pindi wanapokuwa katika siku zao.
Haya, mpenzi mtazamaji, hapa macho yanatupiwa ama yanaangaziwa kwa wazazi. Wewe ni mzazi hapo nyumbani, unapata nafasi kuzungumza na binti yako juu ya hedhi na namna gani ya kufanya anapofika wakati wa hedhi. Muda huo unao? Naamini unajibu ndio au huna muda huo, lakini sasa wako TAI. TAI wanachukua nafasi ya kuwafuata mabinti mashuleni na kukaa nao na kuwazungumza na kuwaelezea namna gani ya kujitunza na katika njia salama ya afya. Kama haitoshi, wanakuwa na mentors, kwa maana wale wanawake ama wasichana wafanikiwa katika ufanyaji kazi, wanawasikiliza, wana inspire kuambia kwamba mkisoma mtakuwa madaktari, mkisoma mtakuwa wahasibu, mkisoma mnakuwa wajasiriamali, mtajiajiri na kadha wa kadha. Wanafika kwa mashuleni, muulize binti yako, vipi umshaona TAI? Ama wanazungumza zungumza tu hapa, inawezekana hawajafika huko. Inawezekana wanasema tu hapa wamefika vijijini. Vijiji vipi hivyo? Mchunga Rashid, na mimi unajua unafuatilia kipindi, tunaambia huko jana taarifa nao watu washafika huko, wamefika. Mwalimu Kennedy Mpemba huko aliko Bagamoyo na sehemu zingine, hawa watu wamefika. Naona ananielekeza sehemu za kutaja ambayo amefika yeye ili watu waseme wamefika. Haya, mtuambie mnapofika huko mashuleni, mapokezi yanakuwaje kwa vijana wenyewe hasa mabinti?
Mara nyingi kwanza watu tunawasiliana na walimu.
Ndio.
Mwalimu mkuu huwa anatuelekeza kwa mwalimu mlezi kwa sababu ndio anakuwa nao karibu sana.
Matron.
Yes, matron. Baada ya hapo wanatutengea siku maalum. Mara nyingi ni masaa machache. Ya, kwa hiyo tukifika pale kwanza huwa tunauliza review, labda toka tumefika kipindi kile na sasa mnaonaje maendeleo. Baada ya hapo tunapata muda kuzungumza nao kuhusiana na mambo tofauti tofauti. Kama nilivyokuambia, tunaongelea pia swala zima la kuachana na hedhi, pia tunaongelea mambo ya sexual and reproductive health. Ya, kwa tunapata muda wa kuzungumza nao.
Kiswahili chake nini hapo?
Sex and Reproduction Health, afya ya uzazi.
Ya afya ya uzazi.
Ndio. Yeah, afya ya uzazi. Kwa tunapata muda wa kuzungumza nao na yani kwenda kwa kina kutuambia hasa matatizo gani yanayowakumba pale shuleni. Kuachana tu labda na hizo pads, ndo wengine wanatuambia labda ndo kuna vyoo. Pia tunapata muda wa kuzunguka shuleni kuangalia mazingira ya shule, kwa sababu unapompa mtoto wa kike sanitary pads au unampa elimu, angani mazingira gani pia amemzunguka. Inawezekana uko unampa vyote hivyo, lakini ukienda labda vyoo matundu machache au vyoo usafi wake ni mbovu sana au hawana vifaa vya kusafishia vyoo, kwa lazima pia tuangalie nayo mazingira. Kwa ndio kitu ambacho tunakifanya. Yeah, tukimaliza hapo pia tunawaita wadada, tunakuwa tumekuja na wale wadada ambao wanajielewa. Kwa tunakaa katika makundi ya watu wachache. Tunapata muda wa kuongea nao, kumjua kila mtoto, yani kumjua katika ya kumjua mtoto yani kwa yani kiubinafsi zaidi, kwa sababu kila mtoto ana changamoto zake. Kwa ndo hapo unakuta labda kuna wengine wana matatizo makubwa yamezidi, kama yamezidi ndo hapo tunapoingiza sasa partnerships, tunaingiza mahusiano na kama makampuni mengine au kama dispensary, mahospitali kwa ajili ya kuwasaidia watoto ambao matatizo yao hayawezi kutatuliwa wakiwa pale shuleni.
Nipe mfano wa matatizo ambayo mlikufika sehemu mkakuta kuna matatizo fulani bila kutaja jina la mtoto wala nini, yani matatizo tulifika sehemu tukakuta kuna tatizo hili na tuliwasiliana labda na ofisi ya serikali ama hospitali ya serikali ama ya binafsi, na msaada huu ulifanyika, mtu mmoja mmoja alifanya kitu fulani. Nikwambie mlifika wapi, mkakuta tatizo gani, kuna tatizo kubwa baada ya kufika mkawa mmeliibua lile tatizo?
Kwanza kuanzia na mtoto mwenyewe, kuna wengine tumekuta wana matatizo fulani katika hedhi. Katika hilo swala tuna daktari. Kwanza tuna daktari kutoka Muhimbili, Dr. Linda. Yeye ndo sasa tupo katika process za yeye kwenda kumuona huyo mtoto. Yeah. Na pia at the same time tunapata ushauri zaidi kutoka.